Hujambo na karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inatajwa kwamba ipo kwenye harakati za kuinasa saini ya mlinzi wa zamani wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Huyu si mwingine ni Rushine Rebob, raia wa Afrika Kusini ambaye alikuwa anacheza kwa mkopo kwenye klabu ya pale nchini Israel. Simba wanajaribu kuimarisha zaidi eneo lao la ulinzi kutokana na kuondokea kwa mlinzi wao Che Fondoh Malone ambaye amejiunga na klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria. Sambamba na hilo pia Simba wanatajwa kwamba sasa wamefikiria upya kupeleka pia hitaji la kumsaini nyota wa Azam FC mlinzi wa kushoto Pascal Gaudence Msita kwa ajili ya kuimarisha eneo lao la ulinzi. Yanga Afrika wamemwongezea mkataba Dennis Nkane kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Nkane ambaye mkataba wake ulikuwa unamalizika msimu huu, lakini Yanga wamemwongezea mkataba kuendelea kubaki zaidi kwenye klabu hiyo licha ya kwamba amekuwa hapati nafasi zaidi ya kucheza. Dodoma Jiji wamemwongezea mkataba nahodha wao Agustino Nsata kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo kwa ajili ya msimu mwingine wa mashindano. Namungo FC wao wanatajwa kwamba wamemrejesha nyumbani kiungo wao wa zamani raia wa Tanzania, huyu si mwingine ni Lucas Kikoti. Simba Sports Club pia wanatajwa kwamba wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kumaliza kumsainisha mkataba mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah kwa ajili ya kujiunga kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Lakini klabu ya soka ya Yanga inatajwa kwamba imekwisha kumsainisha mkataba kiungo mshambuliaji raia wa Mali Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21 na anatajwa kwamba muda wowote atawasili Tanzania kwa ajili ya kusaini mkataba wake kuitumikia klabu hiyo. Ni haya tu kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante, endelea kutufuatilia.